Oye, bado kwanza mimi nitazungumza kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, nimebahatika kuswali katika Masjidul Hidaya na pia nimebahatika tena kukutana na baadhi ya wanafunzi wa Madrasatul Hidaya, sio ambayo imeambatana na msikiti kama huu. Wao wamependelea mimi niwaombee Mungu na alhamdulillah nimeweza kulifanya hilo, na mimi nitawaomba watupumbaze, wanipumbaze mimi na wawapumbaze nyinyi watazamaji wapendwa kwa qiraatul Quran. Nani atatusomea Quran? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Ni bishara hiyo tumepewa na kijana wetu. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar, ya kwa sisi tumekupa wewe kheri nyingi, au tumekupa mto wa Kauthar ambao uko katika janna. Kisha mbele ni fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Wanachuoni wanatuambia swala hii ambayo iliyozungumziwa hapa ni salatul Eid. Wanhar, na uchinje. Kuchinja kwenyewe pia ni kichinjwa cha Eidul Adha, yani pale tunapochinja baada ya sisi kuswali tu salatul Eid, siku ile ya Eid na siku tatu zinazofuata ayamu tashrik, ambazo hizo zinaitwa ni ayamu tashrik. Inna shani'aka wal abtar. Mwenyezi Mungu akamalizia sura hii akimwambia Bwana Mtume, hakika adui yako atakuwa kidikumkia. Na hivi ndivyo ilivyo kwa mtu mzuri yoyote, kwa mtu mzuri yoyote. Ikiwa umemwona adui yako hachoki kufanya wadui, basi wewe mlekee Mwenyezi Mungu, tuendelea na shughuli zako na umwelekee Mwenyezi Mungu. Bila shaka yeye Mwenyezi Mungu atampa la kumpa, na moja katika la kumpa ni huko kumfanya kidikumkia, awe yuko nyuma yako tu. Hivi ndivyo tulivyoelimishwa na kufahamishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia aya kama hizi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu hawa wafanye bidii, waendelee na masomo mpaka umri wao wote, kwa sababu ni kama walivyoniambia wao wenyewe. Wao wenyewe ndio waliniambia kuwa elimu haimaliziki, alilmu min almahdi ila allahdi, elimu ni kuanzia uzaliwe mpaka utiwe kaburini. Hayo mmeniambia nyinyi, lakini mimi nimependa kumkoti Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye aliyasema maneno kama haya, elimu ni kuanzia mtu azaliwe mpaka kuingizwa katika kaburi. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wote wapende elimu, hususan elimu ya dini na elimu nyinginezo. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.